Mpendwa msikilizaji wa Radio Mbiu masafa ya 104.9 FM, sauti ya faraja, tumsifu Yesu Kristo. Karibu kwenye kipindi Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki mimi Padri Faustini Kamugisha. Leo ni tarehe 28 Februari. Wazo letu la leo, unapozoea jambo chunga mazoea yasizae upofu. Unapozoea jambo chunga mazoea yasizae upofu. Mstari unaotuongoza unatoka Marko sura ya 9 mstari wa 41. Yeyote atakayewanywesha ninyi kikombe cha maji kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo, amini nawaambia hatakosa thawabu yake. Kuna hadithi ya jambazi ambaye alijifanya mtu wa posta, ambaye alikwepa kabisa kutogundulika kwa sababu kila mtu alikuwa amezoea kuwaona watu wa posta, hakuna aliyemuona hata kidogo. Mazoea huzaa upofu. Mtalii akiwa na hamu kubwa ya kuona kila kitu kwenye nyumba ya sanaa, alitazama picha moja baada ya nyingine bila kuona vizuri kilichokuwa kwenye frame. Alimwambia mlinzi, sikuona kitu cha ajabu hapa. Mlinzi alimjibu, kinachopata mtihani sio picha, bali watalii wanapata mtihani. Yaani wanashindwa kuona uzuri baada ya kuziangalia picha kwa muda mrefu. Mazoea huzaa upofu. Mazoea hayazai tu dharau, bali upofu. Tunakumbushwa kutoa huduma katika mambo ya msingi ambayo tunaweza kuyadharau kwa vile tumeyazoea. Kikombe cha maji baridi ni jambo dogo linaloonekana wazi. Inahitaji umakini na uangalifu kugundua jambo lililo wazi. Mahitaji muhimu ya msingi mara nyingi ni mambo yanayosahaulika yaliyo wazi. Mungu katika kitabu chake cha kurekodi jambo dogo la ukarimu kama kumpa mtu kikombe cha maji linarekodiwa. Wazo kwamba utakachotoa ni kidogo ni adui wa ukarimu. Sisi wenyewe tunahisi kuwa tunachofanya ni tone katika bahari, lakini bahari itakuwa inapungukiwa kwa kukosa tone hilo. Kama huwezi kulisha watu 100, basi lisha mmoja. Ndugu msikilizaji, wazo letu lilikuwa unapozoea jambo chunga mazoea yasizae upofu. Ndugu msikilizaji, tuliulize maswali yafuatayo. Maadui wa ukarimu katika maisha yako ni wakina nani? Mambo gani yanasaidia kuondokana na mazoea? Hadithi juu ya jambazi na watalii, hadithi hizi zinakufundisha nini? Ndugu msikilizaji, tusali na kuomba. E Bwana wetu Yesu Kristo, utusaidie mazoea yasipofushe macho ya mwili na macho ya mioyo yetu, tukashindwa kuwasaidia wahitaji. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa naye Padri Dr. Faustine Kamugisha aliyekuletea tafakari unapozoea jambo chunga mazoea yasizae upofu. Unaweza ukajipatia nakala ya tafakari hizi kwenye kitabu chenye kichwa Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu, kinachopatikana duka la vitabu la Ujirani Mwema hapo Bukoba na duka la vitabu karibu na kanisa kuu la Wakatoliki hapo Bukoba. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.